Nizungumzie inamaanisha nini kutoa maisha yako kwa Kristo.
What it means to give your life to Christ.
Inamaanisha nini kutoa maisha yako kwa Kristo?
Many a time they ask us
Mara nyingi huwa tunaulizwa
to give our life to Christ on the altar.
na tunaombwa tutoe maisha yetu kwa Yesu pale madhabahuni.
And the question is, what does it mean?
Na swali linakuja, inamaanisha nini?
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Luke chapter 9,
Luka 9
verse number 23.
mstari wa 23.
And he said to them,
Na akawaambia,
if any man will come after me,
mtu yoyote atakapowajia,
let him deny
yoyote atakayenijia na ajikane mwenyewe
himself and take up his cross daily
na ajitwike msalaba wake mwenyewe na anifuate.
and follow me. Verse number 24.
Mstari wa 24.
For whosoever will save his life,
Mtu yoyote atakayeponya nafsi yake,
the same person will lose it.
mtu huyo ataangamiza nafsi yake.
Hallelujah. If any man desire to follow me,
Kama kuna mtu yoyote anaye shauku ya kunifuata,
if any man is willing to follow me,
kama kuna mtu anapendelea kunifuata,
if any man has that love to follow me,
kama kuna mtu ana ule upendo wa kunifuata, cha kwanza
first, you need to die.
inabidi ufe.
Your emotion has to die.
Hisia zako lazima zife.
Your feelings has to die.
Hisia zako zinabidi zife.
It did not end there. Then
Aishie hapo, anasema tena
you will carry the cross
utaubeba msalaba na unifuate.
and follow me. Sometimes we say things that we don't understand.
Kuna wakati tunazungumza vitu ambavyo hatuvielewi.
You can look at somebody and ask the person, have you given your life to Jesus Christ?
Unaweza ukamwangalia mtu ukamuuliza, je, umetoa maisha yako kwa Yesu?
The first thing that the person will say, oh yes,
Mtu atasema ndio, nimetoa maisha yangu kwa Kristo.
I have given my life to Christ. Then you ask, when did you give your life to Christ?
Utauliza tena, ni lini ulitoa maisha yako kwa Kristo?
5th October
Tarehe 5 mwezi wa 10
2021,
2021
I gave my life to Christ.
nilitoa maisha yangu kwa Kristo. Huo ni mfano jamani.
But when you look at the same person,
Lakini ukimwangalia mtu huyo huyo,
you begin to wonder,
inabidi unaanza kujiuliza,
did you really give your life to Christ?
ulitoa kweli maisha yako kwa Kristo?
There are many people
Kuna watu wengi
who actually responded to the altar call
walioitikia wito wa kuitwa madhabahuni
by giving their life to Christ.
na kutoa maisha yao kwa Kristo.
Even some of them go to that extent to cry,
Wengine wanaenda hadi na kulia, wanatoa machozi kanisani,
shed tears in the church. And everybody thought, this sister, truly he or she has repented genuinely.
na kila mtu atamwona yule dada atasema, ah, kweli huyu dada ametubu kiukweli.
After service, outside the church, now they will say, God, now is between me and you, nobody is here.
Baada ya ibada nje ya kanisa, sasa ni kati yako wewe na Mungu, naweza nikarudishiwa maisha yangu?
Can I have my life back? Hallelujah. Because the person that gave her life to Christ
Kwa sababu yule mtu aliyotoa maisha yake kwa Kristo
and the person you are seeing outside
na yule mtu unayemwona kule nje
made you to ask a lot of questions.
alikufanya ujiulize maswali mengi kwamba kweli,
That truly, did she or he give their life to Christ?
je, ni yeye aliyetoa maisha yake kwa Kristo?
There are basic things that I just want to share with you.
Kuna baadhi ya vitu nataka nishirikishane na wewe.
When you give your life to Christ,
Unapotoa maisha yako kwa Kristo,
there are things that you need to hand over.
kuna vitu inabidi uvitoe.
Hallelujah. Number one, when you give your life to Christ,
Cha kwanza, unapotoa maisha yako kwa Kristo,
you give your total control,
unatoa utawala wako wote,
your total self
kujitawala mwenyewe, kumpatia yeye.
to Him. In the other words, you are telling God that God,
Kwa maneno mengine, unamwambia Mungu kwamba Mungu,
I have willingly donated myself to you.
nimejitoa binafsi kwako.
It means I have also handed over
Maana yake Nimejitoa
my life to you.
maisha yangu kwako.
Hallelujah. You cannot give your life to God and still have access to your life.
Hauwezi kutoa maisha yako kwa Mungu alafu bado unajimiliki wewe mwenyewe maisha yako.
Sometimes we deceive ourselves thinking that we are deceiving God.
Kuna wakati tunajidanganya tukifikiri tunamdanganya Mungu.
The way we appear in church,
Jinsi tunavyoonekana kanisani,
the way we see ourselves in church
jinsi tunavyojitazama kanisani
is total different when we are out there.
ni tofauti na kule tunapokuwa nje.
What does it mean
Inamaanisha nini
to give your life
kutoa maisha yako
to Christ?
kwa Kristo?
How many of you have given your life to Christ?
Wangapi wenu mmetoa maisha yenu kwa Kristo?
How many of us?
Wangapi wenu maana yake mmeokoka?
Mama, thank you. The way you lift your hand with a smile.
Mama, asante, umeinua mkono wako na tabasamu.
God bless you. Some of us